Msanii wa Bongo Flava kutokea hapa nchini Tanzania, namzungumzia Rayvanny ambaye ni mmiliki wa The Next Level Music, moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana in and out of Bongo. Siku ya jana ameweka wazi kwamba yeye hataweza kushiriki katika tuzo za TMA. Of course guys, tunafahamu kwamba tuzo za TMA, Tanzania Music Awards, zinakuja hivi karibuni na kumekuwa na vipengele ambavyo vikishindaniwa. Moja kati ya kipengele kizito sana ambacho kinashindaniwa ni msanii bora wa kiume katika tuzo za TMA 2024 ambaye yuko Rayvanny, yuko Diamond Platnumz, yuko Alikiba pamoja na Harmonize pamoja na Jay Melody. Lakini hapa Rayvanny naona hayupo. Ya Rayvanny hayupo katika kipengele hichi. Msanii bora wa kiume yuko Diamond Platnumz, Alikiba, Harmonize, Marioo pamoja na Jay Melody. Sasa some stories zimekuwa nyingi sana, labda inawezekana Rayvanny hajawekwa kuwa msanii bora wa kiume, yani nikimaanisha kwamba Rayvanny 2024 labda hajafanya vizuri, ndio maana akaamua kujitoa kwenye tuzo za TMA. Guys, hope tunafahamu kwamba Rayvanny yeye amekuwa akichukua tuzo nyingi sana za nchi za nje, lakini mashabiki zake wa Rayvanny wanajiuliza maswali mengi sana. Rayvanny, unachukua tuzo za nchi za nje, tuzo za Tanzania a? Maswali yamekuwa ni mengi sana kuhusiana na hiyo issue, lakini Rayvanny kupitia akaunti yake ya Instagram akathibitisha hilo, akasema kwamba, akaandika hivi: binafsi napongeza serikali yangu kwa jitihada nzuri za kukuza na kuinua sanaa yetu. Naunga mkono 100% wizara na baraza pia, ila sikubaliana na fitna za watu wachache. Hivyo kwa unyenyekevu mkubwa ningeomba kuondolewa au kutolewa, yani kutoshiriki kwenye tuzo zetu za TMA. Akaweka alama ya kuomba, akasema wasanii wenzangu wataniwakilisha, I'm out. Akaweka alama ya chui. So Rayvanny ameshajitoa katika tuzo za TMA, so hatujajua sababu nini, lakini pia kipindi kile tunakumbuka pia Diamond Platnumz pia naye alijitoa kwenye tuzo za TMA, and this time Rayvanny pia naye ameweza kujitoa kwenye tuzo za TMA. So amebaki Harmonize na Alikiba ambao wao bado wapo katika tuzo hizo, na hatujai kusikia fitna kwamba sijui Alikiba hajashiriki, sijui Harmonize hajashiriki. No, ni Rayvanny pia this time amesema hajashiriki, lakini pia this time Diamond Platnumz pia naye anashiriki. Hivi can you imagine ikatokea Diamond Platnumz hajashinda tuzo au hajashinda tuzo yoyote, hivi nafikiri itakuwaje? Si ndio hivi vitu ambavyo Rayvanny anazungumzia kwamba itakuwa fitna? I don't know. Tuma komenti yako hapo, after then nitapita nayo hapo, si ndio? Nitakujibu komenti yako kuhusiana na tuzo za TMA. Vipo, unaona ziko sawa au ni aje ni aje au kuna kitu? I don't know. Don't forget for subscribe. My name is Bin 36.